Nilikuwa niwe na mkutano wa hadhara jana na leo, na kwa bahati mbaya nimezuiwa. Nimefanya matangazo siku mbili. Hiki ndicho kilichotokea huko nyuma. Mafahamu nilizuia mikutano yangu karibu ya wiki mbili, na jana nikiwa kabla hatujaingia ofisini, polisi walikuja wakadumbukiza barua chini ya ofisi yangu. Kwanza nionye hii tabia ya kudumbukiza barua chini ya mlango wangu, muache, msubiri ofisi ifunguliwe. Maana yake ni kwamba iko siku mtakuja kudumbukiza hata bangi ama madawa kulevya. Acheni hiyo tabia. Hii ni ofisi ya mbunge. Hii sio ofisi ya familia ya OCD ama IGP. Hii ni ofisi ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wamenizuia mikutano yangu. Hii ni mara ya pili nazuiwa mikutano yangu ya hadhara, ama mara ya tatu. Na wanakuacha wanatangaza mikutano. Na mikutano ni gharama kubwa sana kuandaa. Mkutano mmoja kutangaza zaidi ya shilingi 600,000. Wanakuletea barua siku ile ambayo ulikuwa unakwenda kwenye mkutano wa hadhara. Lakini siamini kama hayo mamlaka ni OCD. Siamini hata kidogo. Ninaamini kwamba haya mamlaka ni ya vikao, ni vikao vya hila dhidi ya demokrasia na haki katika taifa hili. Mimi rai yangu hasa kwa IGP Kamanda Sirro, nimtake sana aheshimu utu na haki kuliko cheo na madaraka. Nimemtafuta jana kwa simu, nimempelekea message waziri wa mambo ya ndani kwamba sasa hata shughuli za kibunge nazuiliwa kufanya. OCD aliniita juzi akaniomba niahirishe mkutano wa Ijumaa, yani leo, sio wa jana. Na akaniambia kwamba kuna ugeni hapa, kuna ugeni kwa naomba niahirishe. Nikaambia mimi ni mbunge, kila mara unaniandikia unataka mimi niahirishe mikutano yangu, siwezi, na ratiba yangu. Hii ofisi na ratiba yake, mimi na ratiba zangu na dayari yangu ya kufanya shughuli zangu za kibunge. OCD hawezi kuwa ananipangia ni lini nifanye. Mimi sio mke wa OCD, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ratiba. Hii ni ofisi kama ofisi yake. Mimi napompa taarifa ya kufanya mikutano ya hadhara, ninampa kwa ajili ya kuleta ulinzi. Simuombi ruhusa ya kufanya mikutano ya hadhara. Wanajenga utamaduni, wamezuia mikutano ya vyama vya siasa, wamefanikiwa, wamezuia kazi zetu bungeni kuwa effective, wamefanikiwa. Sasa umeona hata jana watu wa TCRA wanasema wanaenda kupiga pini hata mitandao ya kijamii. Sasa maana yake ni kwamba tunazuiwa hata mikutano ya hadhara. Mimi ni mbunge, nataka kukutana na wananchi wangu, nazuiwa. Anaandika sababu, wala huoni kama zamana, kwa sababu kama toka siku ya kwanza nimempelekea barua, anataka kuzuia hii mikutano. Ananiambia kwa nini usiache mikutano? Subiri kwanza, pressure ipungue. Unajua kuna madiwani wenu wameondoka. Sasa OCD anaingiaje kwenye siasa? Anaingiaje kwenye siasa ya kuanza kupreempt kwamba mbunge usifanye mkutano, diwani wenu mmoja, unajua kuna madiwani wenu wameondoka ondoka, pengine anaingiaje kwenye siasa za aina hiyo OCD? Anaingiaje? Sasa anazuia mikutano ya hadhara. Mimi ni mbunge, siruhusiwi kukutana na wananchi tena. Mimi naamini kabisa kama sio yeye itakuwa na wakubwa zake. Mimi nimtake IGP. Tutakaponyamaza kabisa tukashindwa kuongea, vyombo vya habari vikashindwa kuongea, magazeti yakashindwa kuongea, TV zikashindwa kuongea, na sasa kuna mpango wa kuzuia social media isiongee. Tutakaponyamaza kabisa tusiongee, kuna matendo yataongea huko mbele. Hata kama sisi hatutafanya hivyo, kuna kizazi kinakuja hakitakubali hii dhulma. Haiwezekani uhuru ukaminywa kwa kiwango hiki mpaka mbunge anaanza kunyimwa kuongea mbele kwa wananchi wake kwa sababu tu ya instinct, hisia. Ananiambia kwamba kuna tukio la nyumba kuungua moto, kwa askari wengi watakuwa huko wanaenda kujenga. Hivi leo ningeamua kufanya mkutano kwa lazima, OCD angekosa magari ya kuja kunipiga mabomu. Leo ningeamua kufanya mkutano kwa lazima, OCD angekosa magari ya kuja kunipiga mabomu. Lakini najuza tu, kama toka juzi nyumba zilikuwa zijaungua, alikuwa anaanza kuzuia mkutano wangu. Manake yeye ndo amepanga kuchoma nyumba za polisi moto ili apate sababu ya kuzuia mikutano yangu. Mimi nataka nimwambie, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeapishwa juzi na Rais Magufuli Tengeru.
Alisema mimi ni mbunge halali. Sasa pengine kama walikuwa waamini kiapo changu cha bungeni, basi angalau basi Amiri Jeshi Mkuu amewaambia mimi ni mbunge halali. Waache nifanye kazi zangu za siasa. Waache nifanye kazi zangu. Wao wameruhusu kazi za siasa mbele ya hafla ya kijeshi. Mbele ya hafla ya kijeshi. Stadium haijawahi kutokea mahali popote duniani. Wanajeshi kwenye hafla ya kijeshi ikafanyika siasa na Polepole mbele ya Mheshimiwa Rais, na wakapokea madiwani.